Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa. Na ikiwa safari ya Edward Ngoyai Lowassa duniani imefikia mwisho, ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024, ambapo ameacha simulizi mbalimbali kwenye siasa na maeneo mengine aliyohudumu enzi za uhai wake. Edward Lowassa alizaliwa Agosti 26 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarash, Monduli, akiwa mtoto mkubwa wa kiume wa mzee Ngoyai Lowassa, na kuanza masomo yake katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1967. Kisha akaendelea kwenye shule ya sekondari Arusha kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kati ya mwaka 1968 hadi mwaka 1971 na kisha kumaliza kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 na kuhitimu shahada ya sanaa katika elimu BA Education na baadaye chuo kikuu cha Bath Uingereza na kwa shahada ya uzamili ya science katika maendeleo. Baada ya kumaliza chuo kikuu, Lowassa alifanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM akiwa afisa wa ngazi ya juu kuanzia wilaya, mkoa na baadaye makao makuu kati ya mwaka 1977 hadi mwaka 1989. Lowassa aliwahi pia kutumikia jeshi la Tanzania na hata kupigana katika vita kati ya Tanzania na Uganda vilivyopelekea Idi Amin kuondolewa madarakani. Aliajiriwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha mikutano ya kimataifa Arusha AICC mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Lowassa alichaguliwa kuwa mbunge kupitia kundi la ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na kushikilia nafasi hiyo kati ya mwaka 1990 hadi mwaka 1995, na mwaka 1993 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, haki na mambo ya bunge, kabla ya kuhamishiwa Wizara ya Ardhi na Makazi akiwa waziri. Kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, Lowassa alishinda ubunge kwa asilimia 87.3 na alikaa bila uteuzi wowote kwa miaka miwili. Kisha mwaka 1997 hadi mwaka 2000, Rais Benjamin William Mkapa alimteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mazingira na kuondoa umaskini. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2000 aligombea tena ubunge wa Monduli na kushinda kwa mara ya tatu, na ndipo Rais Mkapa akamteua kuwa waziri wa maji na mifugo hadi mwaka 2005. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 aligombea ubunge na kushinda kwa asilimia 95.6. Rais Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri mkuu wa Tanzania na bunge likamthibitisha kwa kura 312. Mwaka 2005 Lowassa aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania na akahudumu katika nafasi hiyo hadi Februari 2008 baada ya kujiuzulu kutokana na kashfa ya Richmond. Baada ya kujiuzulu, aliendelea kushiriki katika siasa ambapo aligombea ubunge kwa mara nyingine Monduli, ilikuwa ni mwaka 2010 na kupata asilimia 90.93 ya kura zote. Mwaka 2015 Lowassa alitangaza nia yake ya kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Hata hivyo, baada ya kutolewa na chama chake, alitangaza kujiondoa na kujiunga na chama cha upinzani Chadema miezi mitatu kabla ya uchaguzi mkuu na kuwa mgombea wa urais kwa tikiti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kila kona aliyezunguka mikutano yake ya hadhara ilivutia maelfu ya watu waliomuunga mkono, japokuwa hakufanikiwa kushinda nafasi hiyo. Baada ya miaka 4 tangu alipohamia upinzani mwaka 2019, Lowassa alitangaza kurudi Chama cha Mapinduzi CCM na kukaribishwa rasmi na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dar es Salaam. Moja kati ya jitihada kubwa alizofanya wakati akiwa waziri mkuu ni pamoja na kufanikisha upatikanaji wa fedha za kujenga chuo kikuu cha Dodoma. Lowassa ameanza kuugua tangu Januari 14 mwaka 2022 na kupata matibabu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye alipelekwa Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu zaidi na kisha kurejea tena katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ambapo ndipo alifikwa na umauti Februari 10 mwaka 2024. Lowassa ameacha mke na watoto watano. Na ikiwa leo ndiyo safari yake ya mwisho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anaungana na familia hii katika kwenda kumpumzisha hayati Edward Ngoyai Lowassa. Hakika Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.